Mheshimiwa Baba Naibu Askofu Mkuu wa jimbo hili na viongozi wote wa dini, asanteni sana kwa kazi kubwa mliyofanya toka mama yetu huyu alofariki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, itifaki ikizingatiwa, nimesimama hapa kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kutoa pole kwa mama yetu, mbunge wetu, kiongozi wetu, na kumshuhudia, na niombe kila aliyekuwa mundani ashuhudie kusema Jenista ni mtu mwema. Jenista ni mtu mwema. Ili malaika ukimshuhudia mtu mwema, malaika hupeka salamu kwa Mungu wetu kabla yeye hajazikwa. Jenista alinizoea sana. Nitasema tu kitu kidogo. Aliwahi kuniuliza hili jina la Zungu limetoka wapi? Bibi yangu mzaa baba ni Mngoni na mtu wa Nyasa. Na ni Mzulu, na hili ni jina la Kizulu. Sasa machifu watanisaidia baadaye, wanaambia wapi bibi yangu kijiji chake kilipo. Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna alivyojitoa kwenye msiba huu na misiba yote nchini mwetu. Namshukuru yeye, namshukuru makamu wa rais, namshukuru waziri mkuu wetu, wabunge, mawaziri, wananchi, waandishi wa habari, katibu wa bunge kwa kazi kubwa aliyofanya na kuhakikisha maelekezo aliyopewa na Mheshimiwa Rais yametimizwa, na mpaka kesho tunampeleka mama yetu kumpumzisha. Nashukuru viongozi wa dini tena kwa kazi kubwa mlioifanya kuhakikisha mama yetu huyu tunakwenda kumpumzisha. Mkuu wa mkoa uko hapa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi uko hapa, na nyota ya mtoto wetu yuko hapa. Nafikiri nikisema hivyo mmenielewa. Mmenielewa? Nyota ya mtoto wetu yupo hapa. Nawashukuru sana familia. Juzi Dodoma niliwaambia mshikamane, mpendane. Hiki ni kipindi kigumu kwenu, lakini mkishikamana mtavuka na mtavuka salama. Asanteni sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.